Mtazamaji, naibu kamishna wa Thika Mbogo Mathioya ameibua hoja kuhusu wavulana kutoka maeneo ya kati mwa nchi ambao wamekuwa wakishirikishwa mapenzi na makahaba baada ya kutahiriwa. Kamishna huyo amefichua kuwa hayo yamekuwa yakiendelezwa katika miji inayopakana na barabara kuu ya Thika.
These young men go for initiation. Si kila mtu anasimamia na mtu yake. So wale wanawasimamia, those are the contact we are supposed to blame and put them accountable because they ndio wanapanga, wanalipia kama ni nini malipo ya kuja mpaka town mpaka hiyo mambo inafanyika. So we are advising all those who are concerned with this, churches who are organizing. I know there are a lot of churches who are organizing these initiations. Kuna vikundi za wazee akina kiama kiama, na kuna even individuals depending on their community they come from. Those are the people we are now targeting kwamba they are going to be held responsible in the event we are going to have this thing again this year or any other year moving forward. I think one of the issues tunaweza sema ni kwamba watoto wenyewe we also need to blame them because it is a choice. Ukitoka shule uingie kwa gari na uende nyumbani, those things will not happen. The issue of money can also be two way. Waweza kuwa pengine kuna vitu wameuza kwa shule, ama pengine wameimba, ama amedanganya mzazi, because mzazi mfano kama baba akiambia tupatie pocket money, apeane 2,000, katajificha tena kaenda kwa ndugu zake na madada zake ama other relatives na apate pesa zingine pale. So they know it is nini naweza sema ni kitu ambao wewe mwenyewe atakuwa amefikiria atapata pesa wapi, na kutoka hapo ndio aanze kujiingiza kwa hii anasa, and which you are not going to encourage. Parents, we also beg them kwa kutoka kwa mashinani yao. Tumesema kwamba wazazi wahakikishe kwamba wakati wanapeleka watoto wao shule, one, wahakikishe kwamba wamewaambia huko shule mnaenda kuna hizi tabia ambao sio mzuri.
As you've asked, there are those boys who normally go, and I'm not sure because I've never seen, eh? But I work on it. I work on it, and my girls will stop going to the rooms with young boys because as per the Child Act, one can be arraigned in court and be prosecuted. As of last year, we had 110 cases which we were able to tackle. And the cases zenye msichana ni kuchapwa tu amechapwa na mwanaume, kama hajachapwa amenyang'anywa vitu zake, ametoka bila nguo kwa room, eh? Vitu kama ametusiwa, such kind of things. Eh? We've been having so many cases hata kupeleka kotini, but most of the cases we normally solve them at the ADR, Alternative Dispute Resolution.
Ilikuwa inaongea.